Tarajia kumpokea Mheshimiwa tarehe 30 anakuja, 31 atakuwa na ziara ndogo, tarehe 1 anafungua maonyesho ya Nane Nane kimataifa. Lakini tarehe 3 Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye atakuwa na sisi. Tarehe 8 tutakuwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa ombi langu kwenu ni kwamba ni tujitahidi kila mmoja kwenye banda lake aweke vizuri. Inaweza kafika siku Mheshimiwa Rais mwaka jana alitusurprise akatuambia nataka kwenda kwenye banda la Asas. Sasa anaweza akasema nataka nikaone banda la Kilolo. Sasa nafika mahala Kilolo kwenyewe umeweka dumu za asali mbili tu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni vyema tukajipanga kikamilifu. Maonyesho ya mwaka jana na mwaka huu ni tofauti. Mwaka huu kuna wageni wengi hadi wa mabalozi wanakuja. Mfano kuna balozi wa Japani anakuja, balozi wa India anakuja, viongozi kutoka Malawi, kutoka Zambia tumeshawaalika wanakuja. Sasa viongozi ni wengi sana na watataka kujifunza. Hebu tufanye kitu cha tofauti. Si tumeelewana jamani eh?
Katika sekta ya barabara, huduma ya kuimarisha miundombinu ndani ya uwanja inaendelea kuboreshwa na tayari kazi kubwa imeshafanyika. Mamlaka husika tayari zimeshaboresha barabara kwa kuweka changarawe, moram na kuweka mipango ya kuwa na gari maalum la kumwaga maji uwanjani kwa ajili ya kudhibiti vumbi kwa watakaokuwa wanaingia uwanjani. Kuhusu umeme, miundombinu ya umeme inaimarishwa na TANESCO tayari imeshafanya maandalizi ya kutosha. Kwanza itafanya mabadiliko ya transformer. Wanatarajia kuweka transformer kubwa yenye KVA 300 tofauti na mwaka jana ambayo ilikuwa inazidiwa uwezo, na tunatarajia kwamba umeme hautakuwa tatizo, lakini pia wamejiandaa vya kutosha kwa ajili ya kusambaza miundombinu.